الحمد لله الذي جعل بر الوالدين من واجبات دين الإسلام وجعلهم سببا في وجود هذا نوع الإنسانية بين الأنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أنزل عليه قوله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات.
اللهم صل على اللهم صل اللهم صل
أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ووصينا الإنسان بوالديه حسنا إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم:
اللهم صل على
والذي بعثنا بحق نبيه ما من عبد رزقه الله مالا ثم بار والديه إلا كان معي في الجنة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ahbabi wa ahbab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, vipenzi na vipenzi kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Baada ya kumhimidi mbora wa kuhimidiwa, nimetapatapa japo si kawaida, sio kutapatapa, but nimetapatapa kwa njia iliyokuwa sahihi, kutuma swala rambirambi na amani kumlekezea Mtume mtukufu wa daraja, yeye, sahaba zake, wakeze, wanawe, muhajirina na ansar, na kila yule ambaye kwamba alimsaidia kwa fikira, kwa mawazo, kwa juhudi, mali na kila aina ya vile alivyoweza mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Na pia sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo mimi na wewe tutaipata lahaja, sifa na sababu ya kuitwa nasi ni Waislamu, vile vile ni waumini, na pepo nasi ikawa inatuhusu. Ama baada ya hapo, topic yetu ya leo tutajaribu japo kwa uchache, kwa sababu ni jambo limezoeleka na nikizungumza hii ni kama ninairudia, bali tutaitilia mkazo kwa sababu ni kitu kimedorora katika mujtama na si kingine, bali nitazungumzia fi birrul walidain, katika kuwatendea wema wazazi wawili na fadhila zake mtu akiwatendea wema. Faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alojatele sifa, khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu, wa fadhalahu ala kathirin, kisha akamfadhilisha kwa vitu vingi. Mwanadamu amepata fadhila ya kuboreshwa kupitia vitu vingi. Miongoni mwa neema na fadhila ambazo kwamba mwanadamu ameboreshwa nazo ni kule kupata ujuzi wa kuchanganua mambo. Mwanadamu amepewa akili, yeye si kama hayawani. Mwanadamu amepewa akili, anajua zuri na anajua baya. Mwanadamu anajua jambo linaloudhi na jambo linalotia furaha. Mwanadamu anajua jambo Na jambo ambalo kwamba linaleta madhii katika mujtama. Sasa miongoni mwa zile fadhila ambazo kwamba mimi na wewe tumefadhilishwa ni uchache. Kisha tukaambiwa mimman khalaqahu tafdila, kutokamana na zile fadhila alizoziumba Allah, basi mwanadamu amemiminiwa fadhila zilizokuwa nyingi. Na zaidi ya hapo, wa aujaba alaihi birra alwalidain, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha, akalifanya ni lazima, akalifanya si khiari mimi na wewe kuwatendea wema wazazi wawili. Sasa hivi tulivyokaa, wapo wazazi hapa wanafikiria wao ndio wanafaa labda watendewe wema, bali pia nao wana wazazi wao. Ikiwa mimi naitwa mzazi, basi pia mimi nami nina mzazi wangu. Je, mimi nimefanya nini kwa mzazi wangu mpaka mimi ninalia watoto wangu wanifanyie wema? Kama tadinu tudani, vile utavyokopa ndivyo utavyolipwa. Hakuna yule ambaye kwamba watu wote wanaweza kupeana keep change, lakini si yule ambaye kwamba ameenda kulipa deni. Alokwenda lipa deni hawezi peana keep change, lakini alokula akashiba, alosafiri labda akaenjoy usafiri, yule anaweza peana keep change. Lakini yule ambaye kwamba anadaiwa kisha akafuatwa mpaka ikawa hasira, watu kuvutana mashati, akilipa hakuna keep change. Sasa je, mzazi wangu mimi ninayezungumza anafaidika vipi na uwepo wangu? Ama sisi ndio wale ambao kwamba huapishwa na akina mama mpaka wakasema natamani ningezaa avocado au parachichi nkagawana na nesi ambaye kwamba amenizalisha mtoto wewe. Wazee wengine husema natamani hii siku ningelala, kutokamana na utepetevu wa adabu vile ambavyo kwamba unamsumbua. Allah subhanahu wa ta'ala akaiwajibisha, akafanya ni lazima, si khiari kumtendea mzazi wema, si khiari kumfurahisha mzazi wako, si kwamba ukipata nafasi no, ni lazima, kama vile ilivyo lazima kumeza mate, na ulazima wake huenda hata ikathubutu kukuharibia ibada zako. Ulazima wa kumtendea mzazi wema unapelekea mpaka ibada zako ukawa unaswali bure, ukachochote utakachokifanya hakiwi. Sisi tutakwenda kumaliza udi na mashehe, uvumba na ubani, kwa sababu ukilia ukisema umerogwa, jiangalie wewe na mzazi wako mpoje. Jitathmini kwanza, wewe na mzazi wako mpoje? Mbona kila ukiomba dua hazendi? Mbona kila utolifanya haliwi? Basi jichunguze, rudi nyuma ujichunguze. Allah anatuambia tujiangalie, tumepanga nini kwa ajili ya kesho, na hawa wazazi ni kuanzia hapa mpaka kesho yako mbele ya Allah. Wa aujaba alaihi birra alwalidain, na akawajibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba muwatendee wema wazazi wawili. Na si hilo tu, wala atfa alaihima, na muwapende wote wawili, muwapende, muwapende kabisa, kwa sababu akiwa mfupi ndo ni yeye, akiwa mnene ndo ni yeye, akiwa chembamba ndo ni yeye, akiwa mweusi tititi ndo ni yeye, vyovyote atakavyo iwe itavyokuwa mzazi wako ndo ni yeye. Huwezi jivunia na mzazi wa mtu mwingine isipokuwa utakuwa mwewe, hauwezi. Wawasahu bidhalika, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuhusia kutokamana na jambo kama hili. Hebu angalia jambo ambalo kwamba litakukurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zama zile mtoto mama yake ni chizi, mtoto mama yake amegoza, mtoto mama yake hajiwezi, ni kadogo, alafu ukapige kuleka na kukimbilia, alafu umuonee kule anakokimbilia, moja kwa moja atakimbia kwa yule yule mama chizi, yule yule mama aliyokoza. Kwa nini? Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka hivi. Moyo wa mama, moyo wa baba uko pamoja na mtoto wake. Tunapotea wapi kuliko kutaka kuwarudia watu kama hawa? Na ni hawa hawa. Usilie wao unataka kuitwa baba, nawe angalia umewarudia vipi wale wako. Tumesema hii inakwenda kwa mimi baba na inakwenda kwa wewe mtoto. Kwa hiyo sote, kila mtu ana wazazi. Hata mzazi wako naye ana wazazi wake. Aliwafanyia nini na anawafanyia nini kwa kuzitengeza ibada zake. Wawasahu bidhalika kama jaa fi kitabi al-aziz. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuhusia juu ya jambo hili Kama vile ambavyo kwamba aya zimemiminika katika kitabu chake kitukufu, muda aliposema Allah, wa wasaina linsana biwalidayhi husna, na tunamuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili kuwatenda vyema. Unaona? Si kwamba eti na tumependekeza, ikija kupendekeza ama tumetoa maoni. Maoni siku zote husema hayakataliwi, lakini kufuata kuna hiari. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amehusia ni jambo liwe, ukipenda liwe, usipopenda liwe vile vile, no matter how. Hata kama yeye ni kafiri, bado utaandika Abdurrahman John, huwezi ni kodi. Allah kisha akaeleza akasema, hamalatuhu ummuhu kurahan, amembeba mama yake tabu na mashaka. Watu wakiwa na hamu hula sambusa, yeye akiwa na hamu ende kibandani akanunua udongo. Hivi unazikumbuka hizo zama? Wengine kina mama wamepasuliwa, wamefanya maoperation, wengine wameenda nusu kifo. Kwa sababu gani? Hapa anataka nini? Kwani ilikuwa kukuzani lazima? Si mwezi wa kwanza tu angekutoa, lakini kwa huruma zake na mapenzi yake na mahaba yake, bila khiari akakubali kubakia kifungoni miezi 9 akinibeba mimi na wewe. Sasa malipo ndo hayo ulompea, kwamba unamchoma vibao, kisha ukimpa taarifa kwamba hii ni chai tu, ukienda kueleza mtu mwingine nitarudi na hapa nikupatie vitafunio hapa. Eti mama umemchapa vibao na unamwambia akileta mchongo akileta kumwaika mwaika, akileta kueleza kila anayemuona, utarudi na hapo mletee ngumu. Mama umemtia vibao, baba umemtukana. Eti unamtoa wapi ujasiri? Unamuita mkutano mzazi wako, unamwambia leo nina mkutano na nyie. Ndiyo tuko hapa. Kina baba na mama muache, nyinyi ni wachawi, mnafuatilia sana maisha yao. Na cha kushangaza, mtu huyu ni khamsu salawat. Mtu huyu hakosekani kabisa msikitini, mstari wa mbele. Ndugu zangu katika imani, wazazi, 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 tunawalipa nini? Tunawafanyia nini? Tuna jaza gani ambayo kwamba tunaweza kuwafanyia wazazi? Tuna kipi ambacho kwamba tunabeba kwa ajili ya wazazi? Kumbuka, kuwatendea wema wazazi ni ibada namba 2. Baada ya hiyo ambayo kwamba unaichukua wewe, umeingia msikitini, umekuja kuswali, hii ni namba 1. Lakini ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ni mzazi. Muda aliposema waqadha rabbuka, amepitisha faradha, ameifaradhisha Mola wako alla ta'budu, kwamba msipate utepetevu mkaabudu ila iyahu, isipokuwa yeye tu. Msipate utepetevu kwamba mtafute ibada kwingineko, la, muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kisha aya ikaendelea, Allah akasema wabil walidaini ihsanan, kisha muwatende vyema wazazi wawili. Sasa inakuwaje unaupata ujasiri wa kuswali tu, wa kufanya ibada tu, lakini wazazi huko sawa nao? Cha kushangaza, kuna wengine wamekufa wazazi wao, hata kaburi alijui pale lilipo. Ukimuuliza mara ya mwisho kumtilia fatiha mzazi wake, hata akumbuki. Kwanza hajui alipozikwa ni wapi. Itakuwa kumtilia dua, hata alipozikwa yeye hajui. Hata ukimuuliza mara ya mwisho aliwatilia dua pia hakumbuki. Na mtu huyu anaswali, ukimwangalia ana sijida mpaka ukimgota msumari hauingii. Sijida ilipokuwa kavu, hata ukimpiga msumari hauingii. Lakini hakumbuki mara ya mwisho kumwombea mzazi wake. Amekubeba mama yako tabu na mashaka. Wengine akisikia perfume, baba akapiga perfume, anamwambia unanuka mkojo, nenda ukaoge. Mzee wa watu anaenda kuoga, bado maji yako katika ndevu na kidevu, anaingia anamwambia unanuka makwapa, kwa sababu wewe tuko tumboni. Kidogo ndoa ivunjike, ikaenda mpaka ukaja ukazaliwa, ukalelewa shida na mashaka kutoka huongei wala mpaka pale ulipofikia leo hii unawafundisha wazazi kwamba nyinyi ni wa zamani, hamna mjuani. Amekubeba mzazi wako kwa shida na mzazi wewe mtarajiwa, vile vile na mtoto wewe. Tunarudi kumwangalia Luqman. Allah anasema wa idh qala Luqman libnihi, Kumbuka zama aliposema Luqman kumwambia mwanaye, wa huwa yaidhahu, akiwa anamwedhea. Je, ushaipata fursa mzazi mwenzangu kukaa labda na mkeo na mwanao, ukawaita ukawaambia, wanangu swalini, kuna leo na kesho, mimi nipo na kesho labda nitakuwa sipo, basi mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ushaketishwa mtoto wewe na mtoto mimi? Wazazi wametuketisha, na mzazi wewe ushawaketisha wanayo, ama ushamketisha mkeo kwamba kuna leo na kesho, leo tunapumua, kesho hatupumui, itakuwaje mbele ya Allah? Ushajaribu? La lau mara moja ushajaribu, ama mara moja kwa mwezi umeifanya ni uradi, mara moja kwa wiki umeifanya ni uradi. Haya ndio yanafaa tukumbushane, si tunamketisha unamuuliza kwenye kibubu chako umeweka nini? Hii ni wiki sasa, kibubu chako umeweka nini? Kitatee mnaenda kila siku, sasa leo umeweka nini? Haya ndio tunaulizana. Tukikaa tukiitana meeting tunaulizana tutakula nini, fulani ulilala wapi? Luqman anamketisha mwanawe anamwambia, ya bunayya, mwanangu wewe, la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirk ni dhulma kubwa. Ni dhulma kubwa vipi? Ni dhulma hawa ambao kwamba unawaabudu unawategemea, siku ya kwanza ulivyotungwa tumboni, nani alokusimamia? Ni Allah. Baada ya wiki bado ni Allah. Hakuna kuhani wala mganga mahiri ambaye kwamba alikusimamia wiki ya mwanzo tumboni. Ulivyozaliwa siku ya kwanza alikusimamia nani? Allah. Mpaka hapa ulipo anakupea pumzi nani? Allah. Lidha usimshirikishe na chochote, kwa sababu ukifanya shirki umemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala na umeidhulumu nafsi yako, kwa sababu ukweli umeuona ndio huu na ukauruka ukweli. Faya ayuha alwalad, basi enyi mzali wao, enyi mzali wao, enyi mzali wao, enyi wana nyinyi, istami'u liqaulihi ta'ala, mmelisikia neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, au lisikizeni kwa vizuri neno lake subhanahu wa ta'ala, ya fuateni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa imtithalu awamirahu, na mfuate amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Amri zipi? Leo tunaizungumza amri moja tu anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi ninazungumza na wewe unasikiliza. Amri gani? Wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwatendee wema. No matter how, hata kama una mvi mpaka kwenye mkono juu juu, wewe si wewe tu, bali una mzazi, na wazazi wawili muwatendee wema. Wazazi wawili wanahitaji kutendewa wema, na si ombi, bali ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waatiu walidayk, na uwatii wazazi wako, wala tukhalifuhuma fi shay, wala usiwakhalifu juu ya jambo lolote. Watii wazazi wako wala usiwakhalifu juu ya jambo lolote, illa idha amaraka bifi'li al-ma'siyah, isipokuwa wakikuamrisha juu ya maasiya. Tena mzazi kalewa uzazi, kalewa kwamba yeye ni bosi pale ndani ya nyumba, mpaka akakuamrisha maasiya, ruhusa hiyo haipo. Fala tuti'uhuma, usiwatii hapo wazazi. Na pia Allah akatupatia dalili akasema, liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliposema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, na kama wakikufanyia juhudi bidii ya kwamba unishirikishe mimi Mola wako kwa jambo ambalo kwamba wewe hulitambui, usiwatii. Ni wazazi. Je, mimi na wewe hatuwatii sehemu gani? Zile ambazo kwamba wanatuita wao ni katika shirki. Hiyo njoo uende dukani na shughuli zangu, usisumbue bwana. Leo hii hutaki kusumbuliwa. Hivi unakumbuka vipi ulimsumbua? Mmoja kati ya sisi vijana akalewa mali, amelewa kabisa mali. Akamuita mamake akamwambia, leo nataka nikulipe kila kitu, kutoka malezi yako, kunyonyesha kwako, nataka nikulipe kila kitu. Mama, ongea kile unachotaka. Kwa sababu akitembea ametoa, tunasema sambusa, ametoa sambusa kwenye Prado, anamwambia mama, nataka nikulipe kila kitu. Chunga mdomo, chunga mdomo na ulimi, usilewe. Mwanashairi au mshairi anasema ulevi wa kuilewa hii dunia ni mkali zaidi hata kushinda vileo vyenyewe. Usilewe. Akamwambia.
Mimi leo nataka nikulipe kila kitu, tumalizane, uniache na amani mimi na mke wangu na nyumba yangu, kwa sababu mama umenisumbua sana. Kila mke nitakayeoa siye. Sasa nataka tulipane, tuwe mbange mbange, uwe kwako na mimi niwe kwangu. Mama akamwambia, hewa baba, nimesikia. Alafu chunga sana, umeweka chini mpaka nakuita wewe baba, amemsahau babake. Hewa baba, nimesikia. Akamwambia, lakini utaratibu ulioko mwanangu, katika kunilipa itabidi nipande kwenye gari tusafiri. Kuna sehemu tukifika hapo ndo nitahitaji malipo. Lakini yeye ataka kulipa. Akamwambia, panda hilo tu. Mbona dogo hilo? Panda. Basi mama akapanda kwenye gari kiasi kidogo kama hapa na pale makaburini. Dereva kawaida ushika steering, si ndio? Tunakubaliana sote. Mama akamuuliza mtoto, baba hii nini? Baba hii nini? Akamwambia hii ni steering, mahali ambapo kwamba tuna control na tele mbele gari iende. Wakaondoka hapa na hapo, mama akauliza tena, hii nini? Ambaye mama nao anisumbua. Hii ni steering. Wakaondoka kiasi kidogo mpaka phase 2, akamuuliza tena, baba hii nini? Ambaye nimekwambia steering hii. Wakaondoka mpaka kama Lake View, mama akauliza tena, gari yazunguka. Wakirudi mama akauliza tena. Mara ya mwisho wanakurubia, wako karibu kama kutaka kufika mwisho, mama akauliza tena, baba hii nini? Jamaa akafunga mlango akamwambia kutoka. Akamburuza kabisa, akamwambia kutoka tulipoanza kupanda unaniuliza swali moja tu. Moja tu. Hivi mimi sichoki? Hivi unanifanyia nini? Mbona unanitesa? Mbona hunipi amani? Akaambiwa na mamake, kumbuka ulikuwa ukiniita, unaweza niita kutoka labda hapa mpaka medical. Ma, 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 hamjawaona watoto wakifanya hivi? Anaita tu lakini hana usemi. Mama, yatulia kimya, anaita tena mama. Hivi hii unaweza mlipa nini mzazi? Umkatie kazi, umebeba kinyasi, mama, unakuja mbio, anakuambia angalia, akikwambia nimeona unaanguka umeridhika, unapotea. Baada ya dakika 10 unarudi tena na kanyasi, unamuita angalie. Hii unaweza mlipa nini mzazi? Mbona utulii ukampatia amani akafa polepole, labda unamuona ni mzee. Mbona unamuua? Mbona unamuua? Saa zote yuko katika kesi dhidi yako, saa zote yuko katika matatizo dhidi yako, anatamani ajiondokee katika hii dunia kwa ajili yako. Mzazi, Allah ametuambia ni ngao ya pili baada ya yeye kuabudiwa bila kushirikishwa, alafu wa pili ni mzazi. Na bila shaka tumeitekeleza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa hapa sote tunamwamini na tumeitikia kwamba anataka kuabudiwa. Sasa ni step 2, wazazi ambao kwamba ameturuzuku Allah, tunawabebaje? Kwa sababu wao Allah subhanahu wa ta'ala ameisababisha ikawa sababu wujudina, ndio sababu ya kupatikana mimi na wewe hapa ulimwenguni. Kwa sababu kama ingekuwa ni sababu yako tu wewe mwenyewe, basi mti ungepasuka na ukatoka na shughuli zako. Mtu unapasuka ghafla, ukianguka wewe unataki, uko tayari, lakini halitokei isipokuwa utabebwa miezi 9 uje uengweengwe mpaka ufikie ulivyo. Sasa unajikuta unaweza kupambanua haki na batil, lakini mzazi wako umemtupilia mbali. Swala haipo kwa mtu sampuli hiyo, na pia tutapeana na dalili. Allah anatuambia wakikulingana jambo ambalo kwamba hulijui, basi usiwatii, na sikuwatie tukawatoroka, bali Allah anatuambia wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na uwafanye wao ni marafiki hapa ulimwenguni. Si hiyo unaifanya shirki, eti amezaliwa Bondeni, lakini kwa kuwa mama au baba anamuhisi ni mshirikina, amehamia Ronda. Uliona wapi hapa? Umeichukua wapi? Usomi huu unaupata wapi? Mwangalia Ibrahim, baada ya kwamba baba yake alikuwa anauza masanamu, Ibrahim alitoroka. Tunaulizana kina sahibu leleji wal ajil, je, Ibrahimu alitoroka? Ibrahimu alifukuzwa. Mbona hatufukuzwi sisi tunatoroka? Na je, Ibrahimu alipofukuzwa aliondoka na hasira? Bali aliwaambia nini? Nitawaombea wazazi wangu. Huko ninakokwenda nitawaombea nyie wazazi wangu. Alisikia uchungu kwamba baba ananifukuza tena. Sisi hatungoji hata kufukuzwa sisi, kwa sababu sisi hata tumewashinda mpaka wale mitume wenyewe. Aya inasema na uwafanye wawe marafiki zako hapa ulimwenguni mpaka watakapoondoka. Yuwakosea, amekukosea, lakini awe rafiki yako. Huyu ndiye rafiki wa mwanzo huyu, anajua kila kitu kukuhusu huyu, background yako anajua yote. Akitaka kuharibu CV anaiharibu vile anavyotaka.
Angalie mtu ambaye kwamba alikuwa tayari wewe ule, yeye alale njaa. Yuko tayari wewe ule, yeye alale njaa. Yuko tayari mahala kuna joto, wewe uoge ulale na raha, yeye alale akiteseka. Yuko tayari usifike, yeye adhalilike. Siku zote mzazi anakuombea maisha yako yawe ya hali ya juu, yeye adhalilike tu vile alivyo. Je, malipo yake ndo hayo unaomlipa? Si ajabu wengine tuko hapa hata salamu wazazi hatuwasalimii. Subhanallah. Umekatana naye mama mchawi, baba mchawi. Subhanallah. Unautoa wapi ujasiri? Wafanye marafiki hapo ulimwenguni. Allah tena akasema, alafu ifuate njia nzuri iliyotoka kwangu na ujue ya kwamba wewe na wazazi wako nyote kwangu mtarejea. Anatuambia Mtume, rehma na amani zifikie yeye, kutokamana na kwamba akikuamrisha mabaya usiyafuate, anasema hakuna toa ya kumtii kiumbe na kumwasi aloumba. Vile vile Mtume anatuambia, ya mashara almuslimin, enyi Waislamu, nyie Waislamu, jueni ya kwamba yule ambaye kwamba atawatendea wema wazazi wake wawili, yule ambaye kwamba atawatendea wema wazazi wake wawili, huyo ndo mwenyewe. Ama yule ambaye kwamba atawatenda maovu wazazi wake wawili, atatoka ulimwenguni. Hasara ya kwanza ya kumtendea mabaya mzazi wako, hasara ya kwanza ya kumtendea ubaya mzazi wako, una chuki na mzazi wako, moja ni kufa bila shahada. Kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi tumewazika wangapi waliokufa bila shahada? Mtume anasema, ya mashara almuslimin, ala man kanat lahu walidatun lam yubiruhum, jueni ya kwamba yule ambaye kwamba atakuwa na mzazi na asimtendee wema mzazi yule, kharaja min ad-dunya ala ghairi shahada, atatoka hapo ulimwenguni bila shahada. Je, atakayekufa na shahada inakuwaje? Sote tunajua huyu amekufa akiwa shahidi, si ndio? Je, atakayekufa bila shahada? Bwana Mtume anatuambia ameanguka, ameanguka au imeanguka pua yake chini, imeanguka pua yake chini. Raghima anfu, raghima anfu, ameangamia, ameangamia. Akaulizwa nani? Akasema yule ambaye kwamba imemdirikia wazazi wake, yeye ni mzima yupo, akaishi mpaka wazazi wake ndo hawa watu wazima, alafu asiingie peponi. Mtu huyu ameangamia kuangamia kukubwa sana. Wazazi wako wako hai, alafu ufe wewe usiingie peponi, wewe umeangamia, umeangamia vibaya sana. Kuwadiriki wazazi wako mpaka kufikia utu uzimani, kisha waondoke ulimwenguni, na iwe bado hujitambui wewe ni pepo au ni moto, wewe umeangamia. Na ndivyo tunavyowabeba, ndivyo tunavyowabeba. Vile vile hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas annahu qala, radhi Allah imwangame Anas, yeye Anas anasema qala alayhi salatu wassalam, kama amesema Mtume, ma min rajulu mata walidatu wa huma ghairu radina, yule ambaye kwamba wazazi wake watakufa na wazazi hao wawe hawakuwa radhi na wewe. Yale unamkosea mzazi mpaka anakwambia usinizike, usije kwenye mazishi yangu. Na tupo wallahi, tupo, vinapatikana, wapo watu, kisha unakuja kutulilia swala hapo wakati ushavurunda. Mwenye Allah ameweka one ni yeye tu, ni wazazi. Wewe tu umeharibu na kazi ya one. Mzazi anakuwa pia usinizike, usikanyage hapa kwangu. Yule ambaye kwamba alikuwa radhi yeye kuumwa, tumeambiana hapa, yuko radhi kupasuliwa mwili wake, kiungo chake, ili wewe utolewe. Leo hii anakukata kabisa, wewe na yeye mumemalizana, kisha unatoka ukijisifu, nimemalizana naye yule mzee ni mwenda wazimu, taka niache maisha yangu, malizana naye, mimi sitaki, mimi sichekewi. Wewe uchekewi, wewe sio. Na akiendelea nitamchakaza na makofi mzazi. Anas anasema yule ambaye kwamba wazazi wake watakufa, watakufa mzazi wake, na ilhali mzazi yule hayupo radhi naye, wazazi hao hawako radhi na mtu huyu, Andike hili, utakufa bila shahada. Sasa tunafanyaje? Na tushayaharibu, tunafanyaje? Na ndio maisha tulionayo, tunafanyaje? Na wako nyumbani umewachapa vibao, huelewani nao. Cha kushangaza, umekuja kuswali faradhi ya Juma, lakini humjui mzazi yule kanwa chai, atakula lunch wala atakula jioni, hutaki kujua. Si ndio? Kwamba pelekeni unga tu, pesa yangu akishika taniroga yule. Yule asishike pesa yangu, nisimpi mkono. Yule nisimpi mkono, chawi mkubwa kama vile hakuna. Amenirogea mwanangu, naona mwanangu amekoza, ni yeye. Si tunaongea? Alafu Allahu Akbar. Mwenyewe amesema waqaf, amepitisha mumwabudu yeye. Ya pili, wabil walidaini ihsan. Wewe wako shamungu ni mchawi. Vinakuwaje? Aqilia tu. Angalia aqilia tu. Je, swala hii inakwenda ama jaza wewe? Sijasema kitu. Jaza wewe. Ni assignment kajifanyie. Umemchapa vibao, alafu Allahu Akbar. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea katika hii hadithi akisema, wala yakhruju min qabrihi, wala mtu huyu hatatolewa katika kaburi yake illa wa ala wajhahu maktuba, isipokuwa siku ya kiyama huu uso wake utaandikwa. Atakuja akiwa sura yake imeandikwa. Imeandikwa nini? Hadha jazahu man aqa walidayhi, haya ni malipo kwa wale ambao kwamba waliwatenda nguvu wazazi wao wawili. Imeandikwa sana. Haya ni malipo ya wale ambao wazazi walikuwa wanapiga magoti kwa ajili yao. Wazazi wawili. Wazazi wawili. Hebu mkumbuke yule mama maskini anaenda kwenye kitchen party, wamewafuata kina Mwajuma, kina Mwasiti, kina Halima, wenzake wote wamekusanyana. Ni yeye basi, mishi yoga, twendeni mishi yoga. Amevaa vizuri, amemaliza, akikubandika mgongoni, kumbe ulikuwa na haja ndogo unamkojolea. Lakini hakukatikati. Yule mwanamke hakukatakati. Yeye huvua nguo yake akaeka, kisha akavaa nyingine. Amekuridhia huyo mtoto, hana wasiwasi. Lakini leo hii awe anakuroga hivi. Leo hii ni mchawi anakuroga, hana maana, macho yake kwanza akikuangalia yule mwanamke anakuskani bwana. Anakuskani aje? Unaambia mimi naenda hivi, nikirudi hapa ni panga mtu, panga mtu. Naona nitakupanga ya 50-50, ninakukata kata mapanga mafungu wewe. Ni mama huyu maskini anajikunja. Alafu Allahu Akbar. Wa an Anas, na vile vile Anas bin Malik radhiyallahu anhu annahu qala, radhi Allah imwandame Anas, hakika yeye Anas anasema inna Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, hakika mtume rehma na amani zifikie amesema, ma min abdi, mtu atahu Allahu ta'ala mala, hakuna mja ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atampa mali, hakuna sokuwa na mali. Huwezi kaa ukakosa shilingi 50, huwezi kaa shilingi 20 ikakupiga chenga kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30, huwezi. Yule mtu ambaye kwamba atampa Mwenyezi Mungu mali kisha lam yuaddi haqa walidayhi, kisha asitimize haki ya wazazi wake wawili, au asitimize haki ya mzazi. Unayo 20, unayo 50, kisha 50 yako ile usitimize haki ya wazazi wawili, illa habita Allahu azza wa jalla amalahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala huharibu matendo yake. Leo hii unalia, maisha ni magumu, unga uko juu, sukari haigusiki, maharagwe ndo wala usiseme, godoro sehemu ya kulala na boksi, mafuta imepanda, maisha imekuwa vibaya, unalalamika mtu wewe, lakini jiangalie unakosea shimo gani? Lakini leo hii nitakupatia jibu. Shimo kubwa lenye mimi na wewe tunakosea ni wazazi wawili. Naam, wamekufa, wametangulia. Baada ya kutangulia, unafanya nini na wazazi washakufa wewe? Kisha Bwana Mtume anaendelea kusema wa adhaqahu aladhab alalim, na zaidi ya Hapo itampata, ataionja adhabu yumizayo mtu huyu yule ambaye kwamba amepewa ni Allah mali na pia harudishi mkono kuwafanyia haki wazazi wawili. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, na hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abdullah bin Umar radhi Allah iwaangame wote, wamesema, asema Mtume rehma na amani zifikie, ridha rabbi fi ridha alwalidain, radhi yake Allah ipo pamoja na radhi ya wazazi wawili. Usimtake mzazi wako akutamkie huna radhi yangu. Ukiharibikiwa kwa Allah ama ukiharibikiwa kwa wazazi, umeharibikiwa mpaka kule. Sasa wazazi umewachoma vibao, alafu Allahu akbar, nani unamuomba wakati Mtume ashasema radhi yake Allah i pamoja na radhi ya wazazi wawili, na hasira zake Allah zi pamoja na hasira za wazazi wawili. Wawako umewachoma makofi, alafu unakuja Allahu akbar, unafanya extravagance ya maji, unakuja kumwaya mwaya maji tu, ungeacha muumini na msalihina mwingine atawadha aje aswali kuliko wewe ambaye kwamba hupo sawa na wazazi. Ni maneno ya Mtume, si maneno yangu. Kisha akasema wasakhata rabbi, na hasira za Mola wangu, fi sakhati walidayni, si pamoja na hasira za wazazi wawili. Kisha Bwana Mtume alipokuwa akizungumza haya, wadhakara Nabii sallallahu alaihi wasallam hadithan tawila, Bwana Mtume akazungumza hadithi ndefu, akataja maneno marefu. Waqala fi akhirih, kule mwisho mwisho akatamka maneno haya, akasema walladhi ba'athani bihaqi nabiyya, na hapa kwa yule ambaye kwamba amenitumiliza mimi kuwa mtume, ma min abdi, hakuna mja yule ambaye kwamba razaqahu Allahu mala, Mwenyezi Mungu atampa mali, bara walidayhi, kisha akawatendea wema wazazi wake wawili, illa kana ma'iya fil janna, isipokuwa mtu huyo nitakuwa pamoja naye katika pepo. Tuko hapa tumejazana ndi, tunataka nini? Si pepo? Ama kuna mtu amekuja kuomba shilingi hapa, hiyo shilingi utaomba, lakini kipaumbele ni pepo. Sasa njia ya pepo hii, tena pepo ambayo kwamba utakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimesema hivi nikasema hii haiendei under 18 au haiendei under 20, hata wale ambao kwamba wana nywele nyeupe pia bado inawaendea. Hii ni kwa kila mtu ambaye kwamba anaye mzazi. Faqala rajul, kisha akasema mtu huyu, mtu anazungumza kwa ajili ya wale kina baba ambao ni wazee. Huyu mtu haya anayozungumza anataka sisi tuchanganuliwe na kuelezwa kutokamana na yule ambaye kwamba anajiita yeye ni yatima, hana mzazi. Angalia kila kitu kipo wazi. Waqala rajul, kisha akasema mtume, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah wewe, fa in lam yakun lahu waladani, je, iwapo mtu hana wazazi fi dunia, hapo ulimwenguni inakuwaje? Kwa sababu watu walikuwa siku zote wakitaka wakafufuliwe wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanafanya yote lengo na shabaha mpaka akhera wakawe pamoja na mtume wao. Sasa kumbe sababu ya rahisi ni kuwatendea wema wazazi wawili. Sasa kuna wengine wazazi wao wametangulia mbele ya haki. Ndio mmoja anauliza, je, kama mtu wazazi wake washatangulia ya Rasulullah, hivi sisi kina yake tunafanyeje? Qala, Mtume akasema yatasaddaqa anhuma biit'ami at'am, atatoa sadaka kuwatolea wazazi wake wawili kwa kulisha vyakula ambao sisi haya kuna baadhi hawayataki na kusanyana tu kikula. Sasa kukula ni makosa? So tukusanyane hii matonge tumenye tukijenga nyumba, si ndivyo? Ndio itakuwa iko sawa. Ni Mtume anazungumza hivi, anatuambia atatoa mtu. Sisi hapo kwamba wazazi hawapo, ulishe chakula. Hii ni moja kuwatendea wema kina nani? Wazazi. Kama hutaki usifanye, hujalazimishwa. Wa qiraati alquran, na kuwasomea Quran. Hii pia wenzetu kuna baadhi wanapiga hawataki, lakini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye amesema, kaa peke yako, soma Quran, kisha mwambie Allah, hii nimesoma kwa ajili ya wazazi wangu. Wallahi ya Allah, mimi sina cha kuwalipa watu hawa, wametangulia. Kama nawaona ningesahihisha kila kitu, lakini wametangulia. Hiki kisomo nilichokisoma, thawabu zake, kila harufi, Kila fataha, kila sakna, kila kasri, kila fatahatain, kila shadda imwendee mzazi wangu mpendwa. Unaona umetenda wema kiasi gani hapa? Na maneno yako inakuwa Kiswahili chetu, maneno yako inakuwa nywele. Ifanye kama uradi. Maneno kuwa nywele ni kupeleka dua namna hii. Bisha chakula, kama hamna kitu, pesa ndio vile hatuna, basi wasoma Qur'an, thawabu zitume huko. Allah yeye ndo anajua kila kitu. Hujaisoma Qur'an, waite watu waje waisome Qur'an. Au duai, ama kuombea dua kila unapotembea. Kuwa na uradi wa kwa wetu ukikungua useme Allahu Akbar. Kuwa na uradi useme Allahu Akbar. Useme rabbi ghfir li ma'al walidayya. Kuwa na uradi huu. Umechemua rahimahullah, rabbi ghfir li ma'al walidayya. Waombee. Waona ni jepesi, lakini kwenye mizani limeweka uzito. Sasa jiulize, mara yako ya mwisho ukiwa nje haupo ndani ya swala, lini ulisema rabbi ghfir li ma'al walidayya? Yaani wewe una wivu, wewe ni mgumu, wewe ni mkandia. Wewe hutaki kutoa hata sauti yako kuitoa kumwambia mzazi wako unakuta nongwa. Kisha akasema Mtume, fa in tarakaha, basi akiacha kufanya hivyo mtu, faqad aqahuma, amewakata wazazi wawili. Ukiacha umewakata. Waman aqahuma, na yule ambaye kwamba atawakata wazazi wawili, faqad aswa, huyo ameasi. Ameingia moja kati ya step alizoingia Firaun. Alikuwa muflisi, akaenda akaenda akaenda, akafasika, akaenda mpaka akawa aswa. Kwa hiyo na wewe utakuwa miongoni mwa wafuasi wake. Waqala, kisha akasema, ma min abdin salla, mja yeyote ataswali faridhatan, sala yake ya faradhi, wadaa walidayhi bilmaghfira, kisha akawaombea wazazi wake wawili msamaha, illa stajaba Allahu duaahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu huikubali dua yake. Yale yote uliyoyaomba kisha na haya uliyowaambia wazazi wako. Jamani, njia za rahisi hizi. Lakini unasikia vibaya ukimwombea mzazi. Yeye amekaa ovyo tu hapo kule, mimi napoteza muda wangu nikimwombea. Swali, mtulie, ombea mzazi wako. Mwenyezi Mungu huwasamehe wazazi wale wawili kwa baraka ya hiyo dua aliyowaombea. Kisha Bwana Mtume akasema, walau kana fasiqan, hata kama ni waovu, hupelekwa hiyo dua. Wa an Abi Dharr Al-Ghifari, na tukimalizia hadithi ya Abi Dharr radhi Allah imwangame asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia Mtume rehma na amani zifikie Mtume akisema, man mashia li ziyarati walidayhi, yule ambaye kwamba atatembea kwenda kuwazuru wazazi wake wawili. Umetia gari lako mafuta linajaa 7,000 ukalitia ndi, alafu safari hii inakwenda wapi? Hii safari hii inakwenda Ushams. Sitaki kujua umejaza familia ama ni wewe mwenyewe special. Kwanza kupelekea familia ni maringo tu, wewe ndiye mzazi wako. Mzazi wako hana haja ya chochote isipokuwa kukuona tu kwake ni furaha. Hivi niwaulize ndugu zangu, kabla tusome hii hadithi, wewe unafikiria sisi tunapata dua za wazazi? Yaani umpotee miaka 10 alafu umbebe spaghetti box moja ukamwangushie, ndio unataka dua. Mwingine tunapewa dana. Umembebea samaki wa 300, mama basi uniombee basi dua zako mama. Yaani wewe unafikiria ni kitu rahisi rahisi tu. Pengine unamwambia niombee kwa nafsi yake, yeye hataki. Ndugu zangu, dua ya mzazi ni ngumu. Mtende wema. Tena ile kuombea sasa, aina mkono nafasi haya, hakuna chenye atazungumza. Kule kukukatisha ni ngumu. Dua ya mzazi ni ngumu. Ila dua ya mzazi kumlainisha ni wewe unaomba katika siri, na ni wewe unaomba hata dhahiri kumwombea mzazi. Kule kumwombea ndio Allah anapeleka taufiki na kuulainisha moyo wake, mpaka anakuja kukutamkia Mwenyezi Mungu akufungulie mwanangu. Unafikiria jambo dogo hili? Akufungulie mwanangu. Last week ulimchapa vibao. Akufungulie mwanangu, akienda first one anasikia Kuna rumors zinaendelea kwamba yeye ni mchawi na anayesambaza maneno haya ni wewe. Dua ya mzazi ni ngumu, jina lake limechafuka kwa ajili yake wewe. Nani mashi yule ambaye kwamba atatembea, tumeambiana umetia gari yako mafuta, unaenda ushago special, si kwenda kumwangalia rafiki wala nani, unakwenda kumwangalia tu mzazi. Kule kutembea kwako, kule kwenda kwako, Bwana Mtume anasema kataba Allahu lahu bikulli khatwatin mi'ata hasanatan, kila step utakayoichukua, kila step utakayokanyaga unaandikiwa njema 100, unaandikiwa thawabu 100. Kipimo alichokizungumza Mtume, kila ukitembea, si wewe wa miaka 18 wala si wale wazee, kwa sababu kila mtu ana mzazi. Kama umekuja na mtoto wako, basi pia wewe nao una mzazi. Anaandikiwa thawabu 100, wa maha anhu mi'ata sayyi'a, na vile vile kila ukikanyaga unaandikiwa thawabu 100 na unafutiwa madhambi 100. Wa rafaa lahu mi'ata darajatan, kisha vile vile mtu huyo anapandishwa juu daraja 100. Kwenda kumzuru nani? Waislamu, nani unaenda kumzuru? Wala si mpenzi. Kitu mzazi kimepewa upaumbele. Fa idha jalasa baina yadayhima, Bwana Mtume anasema na mtu huyu ingawa atafika mpaka pale, alafu akae katikati ya wazazi wake, ama akae nao wazazi wake, fatakallama ma'ahuma bitayyibil kalam, alafu akaanza kuzungumza nao maneno yaliyokuwa mazuri, watu hukumbushana zamani, ulikuwa na adabu, mama alipita, wewe sijui nini, sijui. Akazungumza nao wazazi wake mpaka wana raha, wazazi wakawa na raha, mpaka ukisema kesho naondoka, wazazi wanalia, usiende bwana, usiende. Wewe ushalia. Unakumbuka mara ya mwisho lini mzazi alilia usiende mwanangu? Bado mwenyewe nakutamani mwanangu, basi basi tena saa 6, basi nenda saa 10 mwanangu, ushangiliwa. Kwa ufedhuli huo ulionao ushangiliwa. Akazungumza nao maneno yalikuwa mazuri. Atahu Allahu ta'ala yawm al-qiyama. Si hapa Waislamu, si hapa. Bwana Mtume hajazungumzia hapa. Atakayefanya hivyo atampea Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama nura, mwangaza. Watu wanataabika wakitafuta mwangaza, wewe umepewa mwangaza kwa sababu ya kumsaidia mzee Abdurrashid na mkewe, kwa sababu ya kuwapenda mzee Abdurrashid na mkewe. Kwa kuwapenda tu wazazi wako unapata mwangaza katika uwanja wa kiyama. Fa idha kharaja min indihima, uzungumze nao vile wazazi wako. Bwana Mtume anasema na atakapotoka mtu huyu au atakapoaga, anaondoka kwa wazazi wake wawili, mtu huyo anatoka ila hali ya kuwa maghfura la, amesamehewa madhambi yake. Mara ya mwisho nenda lini kumtembelea mzazi? Ama siku zote ataka kutembelewa wewe? Usilolipenda kufanyiwa, namalizia, usilolipenda kufanyiwa ndugu zangu, usifanyie mwenzio. Vile vile unavyowafanyia wale wazazi wako, wewe baba mtu mzima, basi haya yangoje, yatakuja copy and write. Ikiwa mzazi wako humwombei dua, usitarajie dua katika kizazi hiki kilichopo. Tunaambiana haya ili kuzitengeza ibada zetu ziwe sawa. Kisha tukumbuke waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amepitisha Mwenyezi Mungu kusiabudiwe isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili tuwatendee wema. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atustiri na atuhifadhi na kila lile ambalo kwamba mimi na wewe hatupendi tutokee katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kuifuata, atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuepuka. Allahumma.